John Nyangasa. Vijana wako timamu. Zoezi la kwanza ni la kikwazo cha moto. Moto utapita juu ya migongo yao na kisha utapita chini, watauruka. Hii inaonyesha ni namna gani walivyo tayari kwa lolote, wakati usiofaa na wakati unaofaa. Moto tayari umekwisha washwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uone namna ambavyo moto unapita na bila kumuunguza mtu. Ni namna gani ukemi ni aina ya mianguko. Hiyo ni aina ya mianguko ambayo wamejifunza wakiwa katika mafunzo yao. Gian Shodan ni aina ya kata ambayo unaweza ukacheza na ukapambana na mtu mmoja au wawili na zaidi. AB ni mishiko ambayo anaweza kashikwa askari na mhalifu wakati wowote tuwapo gerezani au mashambani, na akawa na namna ya kujinasua. Naona umeona namna ambavyo mhalifu anaweza karusha teke kwa askari akaweza kublock na kuweza kumdhibiti. Hiyo ni miangusho ya Ukem Jordan Wanski Combat Kata, namna ambavyo ataonyesha uwezo wa kupambana bila kutumia silaha kwa mhalifu yoyote ambaye mishiko, namna ambavyo ameweza kujinasua kwa mhalifu yoyote ambaye atakuwa amemshika kutaka kumdhuru. Kazi zetu tunakuwa mashambani, kwenye maeneo mbalimbali, tukiwa ndani ya gereza, tutakuwa na uwezo wa kuweza kujihami bila kwa kutumia silaha. Mhalifu anaweza akawa na kitu chochote, silaha, kisu, panga, fimbo, lakini askari anakuwa na uwezo wa kuweza kumdhibiti. Bila silaha kumdhuru askari, ana uwezo wa kumdhibiti na kumwangusha chini, kumweka chini ya ulinzi. Wanacheza kwa hisia zote. Sasa ni wakati wa kuvunja vitu vizito. Hapo ni askari wa kike, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambaye atavunja kiganja kwa kutumia nguvu za mkono. Anajiandaa kwa ajili ya kuvunja kigaya kwa kutumia tunaweza. Wanadhihirisha kwamba jeshini hakuna utofauti wa askari wa kiume na wa kike, kwamba wana uwezo wa kufanya lolote ambalo atalifanya askari wa kiume. Wanaendelea kuvunja viganja. Hao ni askari wa kike. Huyo ni askari wa kike naye watatu anajiandaa kuvunja kigae. Anaonyesha umahiri namna ambavyo ameweza kuvunja vigae vitatu kwa wakati mmoja. Hiyo inadhihirisha anaweza kupigana na watu watatu kwa wakati mmoja. Hiyo ni mianguko salama, ni mianguko salama. Ukeni ni mianguko salama ambayo unafundishwa na huwezi ukaumia. Hiyo inaonyesha ni mhalifu endapo atatumia silaha yoyote, ikiwa ni fimbo au panga, halitaweza kufanya kazi wakati askari ametoka mafunzoni, amejifunza. Hata kama mhalifu atampiga kichwani, atakuwa na uwezo wa kustahimili. Ana uwezo wa kustahimili kwa kuwa wamejifunza, wametumia nguvu, maarifa na uwezo wa akili. Hii inaonyesha maeneo yoyote ambayo atampiga Stahimili, lakini atakuwa na uwezo wa kuweza kumdhibiti. Hizo mbao sio za mchezo, ni mbao kweli kweli, lakini inaonyesha namna ambavyo vijana hawa wameweza kufanya mazoezi wakiwa chuoni na sasa wako tayari kwenda kulitumikia jeshi, waende wakafanye kazi kujenga uchumi wa nchi. Wameshamaliza. Asante sana. Nilikwishaeleza tokea mwanzo kwamba vijana hawa wamejifunza wakiwa hapa mafunzoni takriban miezi 6 na wako tayari sasa kwa lolote lile. Anapambana na mtu ambaye ana silaha ya moto, lakini ana uwezo wa kuweza kustahimili. Wameonyesha namna ambavyo wanaweza wakapambana na mhalifu ambaye hana nia nzuri na askari. Staff Sergeant Chiwawa anakuja kutoa salamu ya mwisho ili aweze kutoa kikundi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ndio mwisho wa onyesho. Naomba kutoa kikundi uwanjani.
Hiyo ni salamu yao ya mwisho wa Merei. Tuwashangilie wakina mama. Vijana wameonyesha umahiri kweli, wamedhihirisha leo.